African context, and we have seen the competitive nature, both in local matches here in Tanzania and international arena. But particularly for Simba Sports Club, as our vision states, we are supposed to be we are geared towards being one of the leading clubs in Africa, and that alone calls for more investment opportunities, leveraging into revenue diversification, of which this partnership that we are about to launch today says or speaks volume on it. So I will take this opportunity to welcome you in Tanzania. Karibu sana. Last time we spoke, it was all about making sure that we make you conceptualize the football context of Tanzania, so that when you come in Tanzania, you can get the typical football culture and also acclimatize with it. So karibu sana. The today partnership and strategic partnership that we are having with our official sponsors marks and hallmark in changing the football context of Tanzania. And this also gears with the government of Tanzania's vision to ensure that we all gear towards 2050 Tanzanian national vision and accomplish all this with supporting football clubs development, and speaking of which, Simba Sports Club in particular. Without saying much, I would also conceptualize the current partnership as one of the opportunities that allows the club to demonstrate our commitment and vision to being one of the leading clubs in Africa. We are incredibly excited about this collaboration and are confident that together we will mark the new beginning and venture into the African context, particularly East Africa and Tanzania, as Simba is both a contest in success in local and international matters. Ndugu wanahabari, mkataba ambao tumeuingia na our official main sponsors ni mkataba ambao unaenda kuleta mapinduzi katika sekta ya michezo hapa Tanzania, na kwa kipekee inaenda kuonesha utofauti na azma ya klabu yetu ya Simba katika kufikia malengo yake ya kuwa klabu bora barani Afrika. Na mpaka sasa tumeweza kuweka rekodi hiyo, na ndio maana rekodi na takwimu mbalimbali za mpira Tanzania na Afrika zinaonyesha ni kwa kiasi gani Simba Sports Club imeweza kuwekeza na kuweza kuwavutia wawekezaji kutoka nje ya Tanzania. Tulianza katika uzinduzi wetu wa kukaribisha official kit suppliers, na mmeona tuliweza pia kufanya collaborative efforts kuwakaribisha wawekezaji zaidi katika brandi ya Diadora, na sasa tunapopata partnership ya kimataifa ama chaka ya kimataifa katika udhamini, sisi kama klabu tunaona ni maendeleo na hatua kubwa ambayo tumeipiga. Makofi tafadhali kwa Simba Sports Club. Na kwa kipekee udhamini huu ambao thamani yake ni milioni 20 na utakaokuwa wa miaka 3 umeonyesha ni kwa kiasi gani Simba Sports Club imedhamiria kuleta mabadiliko sio tu katika suala la ushiriki wake katika michezo ya kimataifa bali katika uwekezaji. And this portfolio not only allows us as partners to venture into collaborative fan engagement that we have and also leverage on the new diversification that we have, given the fact that Simba Sports Club has a bigger fan base across Tanzania, Africa, and globally. Having said that, allow me to officially welcome you and officiate the beginning of this official event. Ahmed, umenipata? Nimemaliza, nakukaribisha ili tuweze kuendelea. Tunawashukuru sana, asanteni sana.
Wezaje kuiongezea thamani Simba Sports Club? Maana tunashuhudia kila uchao madili yanayokuja linakuwa ni tofauti na la jana.
Asante, habari za saizi. Sisi ndani ya bodi ya Simba Sports Club kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba brand ya klabu yetu inaendelea kukua siku hadi siku, si kwa maana tu ya kufanya vizuri kama ulivyotoa mfano wa Manchester, lakini kuikuza brand kwa maana ya washabiki wetu.
Tunu kubwa ya klabu ya Simba ni washabiki wake, ambayo imeifanya brand yetu kukua siku hadi siku na kuvutia wadhamini wengi ambao wanakuja kuweka fedha nyingi kwa ajili ya wao pia kujitangaza kupitia brand yetu, kwa sababu kampuni yote inapenda kukua kwenye brand ambayo ina nguvu. Kwa hiyo sisi kama bodi ni kuhakikisha kwamba brand ya klabu ya Simba inaendelea kuwa na nguvu kubwa, si Tanzania tu, hata nje ya mipaka ya bara letu la Afrika na kwingineko. Kwa hivyo sisi kazi yetu kubwa ni kuilinda kisheria brand hii kwa maana ya trademark na intellectual property, lakini pia kuangalia huko kwenye social media kuondosha zile negativity ambazo zinaweza kuwa frustrate wadhamini wetu na mambo mengi kadhaa wa kadhaa ambayo tunayafanya kuhakikisha kwamba brand yetu inaendelea kuwa ya nguvu na yenye kutamanika.
Ni kwa namna gani wadhamini wako salama chini ya Simba Sports Club?
Wadhamini wetu wako salama kwa maana kwanza brand ya Simba imehifadhiwa kisheria kwa maana ya usajili wake, lakini pia tumehifadhi intellectual property yetu kwa maana ya registration, lakini pia wapenzi wetu tunajivunia kwamba wana walinda sponsors wetu, na sisi kwenye management tunahakikisha kwamba tunaweka uwazi kati yetu sisi na wadhamini na kuhakikisha kwamba wadhamini tunawasatisfy kwa kile ambacho walikitegemea kukipata, basi wanakipata, kwa sababu wanatoa pesa nyingi na sisi tunahakikisha kwamba win-win situation ina apply pale.
Asante sana. Tumeingia mkataba huu na Betway, lakini kilichowavutia Betway ni fan base, idadi kubwa ya mashabiki tuliokuwa nao. Kuanzia kwenye mitandao ya kijamii, hilo halina mpinzani, lakini hata tunapokuja kwenye maisha ya kawaida Simba tunao mashabiki wengi kweli kweli. Wito wako ni upi kwa washabiki wa Simba kuitambua kama Betway sasa ndiyo kampuni yetu rasmi sisi wana Simba tunapotaka kubashiri?
Asante. Kwa washabiki wetu na wapenzi wetu na wana sports wote, kama tunavyosema Simba ni nguvu moja, ndio slogan yetu. Kwa hiyo tuendelee kuwa wamoja, tuendelee kuwa support wadhamini wetu ili waweze kuendelea kuja kuleta fedha. Kama mnavyofahamu kwamba mpira una gharama nyingi na mpira unahitaji fedha, timu inahitaji kusajili wachezaji wazuri, inahitaji kuweka camp na mambo mengineyo. Sasa bila kupata sponsors wakubwa kama Betway na wengineo, basi itakuwa hiyo ni shughuli ambayo inatakiwa ifanywe sisi wote kwa pamoja kati ya management na wapenzi wetu. Kwa hivyo kuanzia sasa wapenzi na washabiki na Watanzania kwa jumla tuwape support Betway ili waweze kuona kwamba hawakukosea kuja kuinvest kwenye klabu ya Simba, kwa sababu nakumbuka Betway walikuwa wanaipulizia klabu ya Simba toka mwaka 2018 kutaka kuisponsor, lakini hawakukata tamaa siku hadi siku mpaka leo tuko pamoja nao. Kwa hiyo washabiki wa Simba, wapenzi wa klabu ya Simba, wanachama, tunahakikishia kwamba mdhamini wetu huyu tumpe support ili aweze kupata kila anachokihitaji, ili tutakapokuja kurenew mkataba wake basi pengine tupige double amount.
Asante sana Salim Abdallah Toyagen, mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club, leo hapa akimwakilisha mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu. Baada ya kuyasikia ambayo yaliandaliwa kutoka kwenye panel yetu, sasa nichukue nafasi hii kumkaribisha mgeni rasmi, makamu wa rais wa TFF ndugu Athmani Jumanne Nyamlani, Aje atupe salamu kutoka mamlaka za mpira wa miguu Tanzania. Karibu.